Sasa wewe si umeshafukuzwa? Si ufanye uondoke zako? Umekaa umeng'ang'ania hapa, umeng'ang'ania hapa, unafanya nini? Ha? Unafanya nini hapa? Wafanya uende zako. Ukishafukuzwa uende tu na shughuli yako, kwa sababu hauhitajiki hapa. Fanya vitu vingine. Umesikia wewe dada? Sasa wewe unatokaje umwage hata bosi? Unanidanganya mimi kwamba umezungumza na bosi, kumbe hata bosi mwenyewe kuzungumza naye hujazungumza, na bosi mwenyewe ndo huyo eh? Uwe na nidhamu ya kazi. Watu wengine wanatafuta kazi kama hivi hawapati. Sasa wewe nenda zako nyumbani, nenda kapumzike nyumbani. Mi nahisi kazi ilikuchosha na ilikushinda. We nenda tu, utajifunza huko mbele ya safari.
Angalia na huyu ni kitu gani ambacho anazungumza. Sasa nimefukuzwa na nani? Na yule Cheusi Matatara ndo anitie mimi wazimu kwa hiki kiduka. Yaani nimefukuzwa Joseph Enterprise, nisibabaike nije nifukuzwe kwenye hichi kiduka nianze kubabaika. Mwambie kwanza yule Cheusi Matatara nataka pesa yangu. Maanake alivyojiondoa hapa amevimba, utasema hana hela ya kumlipa mtu. Au nyie hamna hela ya kumlipa mtu. Hiyo 70,000 yenyewe mlikuwa mna mawazo mnafikiria na ni wapi ambapo mtaitoa. Yaani 70,000 mnanibebesha matakataka makubwa namna hiyo, yani mnataka mniue na mnitoe ubausa. Mara nimebeba siku moja mkono umeanza kuwa mkubwa. Wewe umewahi kuona wapi? Mimi niliwaambia kwamba natafuta kazi ya kugeuza bouncer au natafuta kazi ya kuweza kusogeza maisha yangu. Eh? Mwambie yule Nyeusi Matatara nataka pesa yangu ile ambayo nilifanya kazi hizo siku ngapi. Asiniletee ujinga. Eh? Asione kwamba mimi nimekaa nimenyamaza zangu. Akajua sasa oh, Zamira amemsamehe. Sijamsamehe, nakwambia atanilipa pesa yangu. Hiyo siku ambayo nimefanya kazi ni siku ya 70,000 na zaidi. Kwa sababu mimi nalipo bei ghali. Wewe uliwahi kuona wapi? Degree nije nilipo 70,000.
Shasha, kama umjui bosi ndo utakaposhika adabu, kwa sababu bosi yule akupe pesa hata shilingi 100 hawezi kukupa. Wewe tafuta kitu kingine cha kufanya, na kama una nenda akarudi kijijini kwenu ukalime, kwa sababu hakuna mtu atakupa pesa. Hata mi mwenyewe ningekuwepo ndo mimi nisingekupa kazi. Kama unaona sasa vyeti vyako ni muhimu, lima katika vyeti vyako, ama vyeti vyako vikuajiri. Wewe si umesoma, unajidai una degree degree degree, wakati hata nidhamu mwenyewe hauna. Degree ndo kitu gani? Sijui hata unazungumzaga vitu gani jamani.
Yaani ukiangalia mtu anayenipigia kelele ulimi wenyewe mzito, yani kitu kimeganda huko juu, ta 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 ta. Ongea vizuri wewe. Wewe. Yaani mimi Zamira na nilivyonyooka namna hii na mchumba nimekosa. Sasa wewe ndugu yangu ulimi wenyewe umeganda umeng'ang'ania huko juu mpaka tuje tugandue ndio uweze kuzungumza. Utapata kweli bwana? Eh? Utapata kweli mchumba? Yaani naona kama yani wewe sijui utapata shida kiasi gani jamani. Hey, hey, hey. Sasa hapa inabidi nirudi zangu Joseph Enterprise. Mwambie na huyu bosi wako, yani nikirudi pale Joseph Enterprise afikiri mimi nitakuja kununua vitu dukani kwake. Ili duka litadoda, nakwambia. Hivi vitu mtatumia wewe na bosi wako. Na alivyo na weusi wa njaa, eti mwenye duka. Mwenye duka hata hali. Sasa ni tajiri gani huyo? Tajiri kikwa kwasu. Tajiri hata kuoga aoge. Anavaa kikoti kimoja kila siku, yani kimechacharuka kama sijui kitu gani. Yaani kuna wakati mwingine natamani nimwekee pilimbi, nimwekee sijui pilipili, nimwekee tundimu ili nimtie udambu udambu, angalau hata basi hata anoge. Bosi hata kunoga anoge. Wacha niende zangu nyumbani bana.
Jessica, sijui nikusaidie nini? Manake yani wewe ni mtu ambaye napenda nikuone. Uko mbali Jessica, unafanya kazi, unajituma. Jessica, vipi? Unajua Chantel ni mtu ambaye amenyooka, hapendi kunja kunja. Unapofanya kazi yake vizuri, yani sio bosi ambaye anazingua. Yani hata mtu akija akasema ni mbili, afu Chantel anajua kwamba ni moja, utashangaa anasema ni moja. Kwa hiyo Jessica, we jitume, fanya kazi zako, maliza kazi zako kwa wakati. Yaani mtu asikuingilie katika majukumu yako na mtu asikupangie vitu vingine ambavyo havifai. Natumai Jessica hautoniangusha, kwa sababu mimi tokea umenihadisia stori yako nilisikia vibaya sana. Natamani nikuone mbali, tena nikuone mbali kweli kweli, na nikuone ukiwa unafanikiwa zaidi ya hivi ambavyo unafanikiwa sasa. Gabriela, asante, nashukuru ndugu yangu, na nimekuja kukusaidia kusimama hapa reception. Nimeona hakuna mtu ambaye anataka kusimama hapa reception, na kazi mimi nimeshamaliza. Nilifanya kazi usiku na mchana nikahakikisha kwamba nimemaliza salama, na bosi Chantel namfahamu vizuri, kwa hiyo sipendi kumuuzi na sipendi kuona namna ambavyo anataabika ama anateseka. Kwa hiyo usijali kwa hilo kabisa Gabriela. Wacha nikwambie kitu, wewe nenda kafanye kazi yako, wacha mimi nisimame hapa reception nipokee hao wageni wanaokuja, Alafu wewe ukimaliza utakuja tena kusimama hapa, mimi nikaangalie kitu kingine cha kuweza kufanya. Ha? Kwa sababu leo nilibahatika kumaliza kazi mapema. Na pole, manake umesimama muda mrefu sana. Afadhali hata Jessica unajali. Manake katika hii ofisi ni watu wachache sana ambao wanajali. Watu wengi wako na mambo yao. Hata hawajui kama hii ni ofisi, tunatakiwa tukaeje, tunatakiwa tuishije, hawaelewi habari za upendo. Yaani wanaendaenda tu. Haya Jessica, sawa, ngoja mimi basi nikamalizie ile kazi kabla Chantel hajafika. Manake leo namuona Taivu amechelewa. Sio kawaida yake yeye kuweza kukaa mpaka sasa hivi. Na akichelewa zaidi inabidi tumtafute, tujue kwamba ana shida gani, kwa sababu sio kawaida yake. Sawa basi dada, hakuna shida. We nenda kamalizie, mimi nitasimama hapa na wala sitoenda kokote. Nitahakikisha kila anayekuja anaondoka hapa Gomzale Enterprise kwa furaha, kwa sababu ni kweli Chantel ni mtu mzuri sana na anapenda vitu ambavyo vimenyoka. Najua kabisa wageni wakifika hapa tukiwapokea kwa vizuri, wataenda kusimulia na sehemu nyingine kwamba Gomzale Enterprise watu wanapokea wageni vizuri kwa tabasamu na kuwafanya wanakuwa comfortable hapa katika ofisi yetu.
Zawiso. Eh? Nani amekuleta hapa? Nani amekuleta hapa jamani? Mama Lorenzo ameanza kuweka washirikina. Haina maana ananigangia. Mama Lorenzo sasa, yani amefikia kitendo cha kuleta waganga nyumbani. Wewe Zawiso, si mganga wewe. Na kunaga unapita huko sasa, huko nyumbani kwangu leo umekuja kufanya nini? Ha? Wewe unafanya nini hapa? Mbona sikuelewi? Nani amekuleta hapa? Mama Lorenzo amekuona kweli? Ha?
Wacha nikuambie Katiledi, mimi ndio ambaye nawalisha hapa sasa hivi. Kama mimi siuzi hapa, unanitangawiso. Ungepata wapi hela ya kula? Unajua jinsi ambavyo Katiledi ninavyopiga kelele hapa ili niweze kuita wateja. Eh? Wewe kwanza ulikuwa umeenda wapi? Sikiliza nikuambie, umesikia we mzee? Usinione mimi kama mchawi. Mimi nimeshasema na nimemwambia mke wako. Eh? Mimi sio mchawi na mimi napenda paka. Napenda mnyama paka. Mnyama paka ni mnyama ambaye ni mlinzi, ana upendo na binadamu na pia huwa anajali binadamu. So mimi nina roho kama ya paka. So ndio maana nimekuja kufanya kazi hapa. Alafu shukuru Mungu umepata mwanamke ambaye ana asili ya kizungu kuja kufanya kazi nyumbani kwako, na najitahidi kuwatafutia hela ya chakula kweli kweli.
Yaani Mama Lorenzo huko alikofika sasa anafika mbali. Yei, amekuleta wewe. Hey, ye. Sasa tutatengwa na jamii kwa namna ambavyo umefika hapa nyumbani. Wewe hauwangi, wewe haulogi, manake ulivyokaa kama mwanga. Ha? Ngawiso. Nikajua sasa umeanza kuagua. Wewe sikiliza nikwambie, wacha niongee na mke wangu nijue ni namna gani ya kuweza kukuwaondoa wale wazee wa kwenye pombe wasije wakanitenga wakajua sasa na mimi nimeanza kushirikiana na namna ya kuwaloga.
Wacha nikwambie, wacha niseme, unajua Katiledi huwa haogopi. Katiledi haogopi utengwe na jamii. Wewe unalishwa na jamii, mimi si ndo ambaye nakulisha. Natafuta pesa ili mke wako apate pesa ya kuweza kukulisha. Hiyo jamii iko hapa ndo ambayo inauza hili genge. Wacha kuogopa vitu ambavyo havina msingi. Wacha nikwambie mzee wangu, hiyo pombe ambayo unakunywa sasa hivi itaunguza tu maini, kwa sababu unakunywa pombe kali. Afadhali ungekuwa unakunywa basi hata zile pombe ambazo zinakuwa zimepimwa. Hizi pombe ambazo wajiokoteza tu sio pombe. Hayo ni madhara, tena madhara makubwa. Umesikia? Bora hata wakutenge, watakuwa wamekuokoa. Wacha niendelee kupiga debe, kwa sababu mke wako akikuta hamna pesa, unafikiri atajua kama Katiledi sijauza? Atanipigia kelele na ataniondoa, na sitaki.
Sijakuwa na studio, ni vitu gani ambavyo vimetokea? Unajua, unapokuwa unatimba studio mara kwa mara, ungekuwa sasa hivi umeshajifunza na sauti imekaa vizuri. Nakumbuka mara ya mwisho wakati unaimba, uliniachia vitu vya ajabu sana pale, na niliogopa kwa sababu sijawahi kuona mtu anaimba halafu anakuwa namna ile, na ulikohoa, yani uliharibu kila sehemu. Ulikuwa sijui una shida gani, ama ulikuwa hujala vizuri siku hiyo, kwa sababu nyimbo zinategemea pia na vitu gani ambavyo unakula. Ha? Wewe Nini shida ilikuwepo? Maanake hey, hadi viushuzi vilitoka, nikashtuka nikasema, "Ah, kama nyimbo ni ushuzi, huyu binti huko atakapoenda kuperform si ushuzi utakuwa unatoka kila wakati."
Wacha nikwambie, mimi nimeamua kuacha kuimba. Sasa hivi nataka niende shule. Sasa ndo maana hujaniona studio. Na zile nyimbo wewe wape tu bure. Wewe wakaimbe nyumbani kwao. Wewe mabata madogo madogo, si hata watoto wanaimba huko. Na wewe nipeleka hata shuleni, nenda kauze. Mimi sitaki tena kuimba. Niliumwa kifua. Niliumwa kifua nikiwa naimba. Nikaona kama dunia inazunguka. Nikasikia yani mwili umechoka, jasho likawa linatoka. Nikasema sitakaa niimbe tena. Ndo nikaondoka. Yaani mimi siwezi kusubutu kuimba hata kidogo.
Uende shule? Yaani unataka ukachezee pesa ya watu? Wewe kwa hicho kichwa chako ukachezee pesa ya watu? Huyo ni nani ambaye umepata mdosi gani ambaye anakulipia lipia hizo ada na kuchezesha chezesha? Manake mimi sijawahi kuona iko kichwa kiende shule. Shule gani sasa? Mbona wewe ni mtu mzima sana shuleni? Yaani bora hata ungekomaa kwenye miziki ungekuwa unaniletea vipesa, mimi ningekuwa nakazana kukupeleka peleka ili uweze kuelewa mambo ya mziki. Sasa huko shule unaenda kufanya nini? Ha? Ama wewe umeishia darasa la ngapi? Ni shule gani unaenda?
Sasa na wewe nikachezee pesa ilikuwa ni ya kwako? Ha? Unataka nikachezee pesa ya nani? Sikiliza nikwambie wewe, mimi nakaa kwa shangazi Kipusa. Shangazi Kipusa ana mapesa na ameniambia atanipeleka shule. Akinipeleka shule atakuwa ananilipa pia. Wewe unafikiri mpaka mimi nimeenda nimenyoa? Unafikiri mchezo? Shangazi ana mapesa na mimi nataka niende shule. Nije niwe na kampuni na nikuajiri na wewe. Maanake hata mziki wenyewe unaofanya mimi siuoni. Yaani nikiangalia angalia, bora hata mimi Rebeka nilikuwa naimbia mabata, naimbia kuku, naimbia makondoo, na walimu kuaga. Sasa hiyo silikuwa ni naimba vizuri. Sema tu kama sikuumwa kifua, nikaumwa na koromeo. Koromeo lilitaka kukatika na jasho lilivyokuwa linanitoka na tuushuzi. Nikiimba, yani nikiweka ile sauti mpaka ya mwisho, na haribu na vitu vingine. Ndio maana nikaacha.
Sasa kabla hujapelekwa shule, sikiliza nikwambie, mwibie huyo shangazi yako pesa uniletee mimi niweze kuja kurekebisha ile studio yangu, alafu wewe unakuwepo pia ni sehemu ya ile studio. Wasanii wakija kurekodi pale, wewe umeshindwa kuimba, tunapata pesa ya kurekodia pale. Wewe uone kama hiyo tayari ni biashara nzuri. Mimi nimeshakwambia achana na mambo ya shule. Wewe kichwa cha shule hauna, mbona kichwa mnazi hicho?
Yaani unataka nimwibie shangazi pesa? Naenda kumwambia shangazi. Kumbe wewe ulikuwa ni mwizi. Basi nipe zile pesa zangu ulikula. Nipe pesa zangu ulikula. Na zile CD zako ambazo mimi nimerekodi rekodi, rudisha dukani, naenda kaziuza. Kwani si nilikuachia pia? Na si nilikupa pesa? Mwizi mkubwa wewe. Si umwibie shangazi yangu. Wewe unataka nimwibie alafu anirudishe kijijini? Wewe unajua kijijini kwetu kulivyo? Ama unataka tu nirudi kijijini? Yaani mimi nimeenda mpaka narudi. Nakula ugali mkubwa na tudagaa. Tudagaa tudogo. Yaani mamangu mwenyewe anaongea kama ni. Alafu unataka nirudishe kijijini? Achana na mimi. Wacha mimi niende zangu. Wewe ondoka zako. Kumbe producer ni mwizi.
Mjukuu wangu, karibu karibu sana eh? Mamako alivyoniambia na mtoto sikujua ni binti mkubwa namna hii, mjukuu wangu eh? Sasa urudi tena huko ulikokuwa unasoma, utasoma hapa ili babu awe anakuona kila wakati. Unajua babu anapenda wajukuu ha? Mimi nimefurahi sana kuweza kumwona mjukuu wangu. Sikuwahi kujua kama ningeweza kukutana na mjukuu wangu. Ruth, karibu sana mama. Leo babu atakupeleka sehemu nzuri sana ukale ha? Karibu.
Asante babu, asante sana. Nami nimefurahi kukuona babu. Sikujua kama nina babu eh? Lakini mama alikuwa ananiambia kila siku nitakutana na babu yangu, na nimefurahi sana kuweza kukutana na babu yangu. Babu, unaendeleaje babu na kampuni? Unaendeleaje na kazi eh? Babu, nashukuru kwa kunipeleka shule babu.
Ah, mjukuu wangu, ni jukumu la babu kumpeleka mjukuu wake shule. Babu anataka mjukuu asome, si unaona? Mimi hapa sasa hivi nilivyo, nataka sasa wewe ufike zaidi ya mimi, uje uwe na makampuni mengi mengi, sio kampuni moja kama babu. Ah, mjukuu wangu, najua unasoma na una akili kama za mama yako, najua huko utapambana. Ah, lakini sasa hivi sitaki ukasome mbali na hapa. Nimeshamwambia mama yako akutafutie shule ya hapa Babu anataka awe anakuona mara kwa mara. Unakaa sana mbali na babu. Babu mpaka anakukumbuka sasa. Babu anataka yani akikoa amwone mjukuu wake Ruthi hapo anakuja.
Basi babu, mimi sitorudi. Nitakaa na babu yangu, nipige hadithi na babu yangu, hata shule siendi. Siendi, nakaa na babu, napiga hadithi, nasimuliana na babu hadithi.
Ruthi mjukuu wangu, siwezi kuruhusu wewe usiende shule. Nataka usome. Kusoma ni kitu cha kwanza. Nataka usome tena usome kweli kweli. Lakini pia babu anakupenda, anataka kuone kila wakati. Nitazungumza na mama yako. Mimi najua nitamwambiaje mama yako ili aweze kukurudisha shule hapo. Haya babu. Ngoja babu akafanya kazi kidogo. Wewe sasa nataka uende kule jikoni wakakupatie chai ushibe. Alafu utanikuta mimi nimemaliza kazi. Nataka nikupeleke sehemu nzuri. Ukale maisha. Watu wa mjini wanasema ukale maisha, mjukuu wangu.
Sawa basi babu, ngoja mimi nikanywe hiyo chai haraka haraka, alafu najua babu utakuwa umemaliza kazi, tuende zetu. Huko umesema tukale maisha. Sijui maisha ndo tunayamong'onya maisha. Ama unaenda kuninunulia kitu kitamu, nile kitu kitamu babu. Maisha mimi sitaki kuyala, nikiala maisha sasa babu, si dunia itakuwa imeisha. Babu, tunaenda kula kitu kitamu.
Mjukuu wangu unamchezea babu sasa. Unamchezea babu ukale maisha. Huo ni msemo wa mjini. Muulize mama yako atakwambia unamaanisha nini.
Mtoto wangu, mambo yameenda mabaya. Nimekupeleka kule ukafanya interview, kumbe mwanangu hukusoma chochote. Kule tumeambiwa umefeli. Nimeenda kufuata matokeo, nimeambiwa umefeli mwanangu. Sasa sijui huyu baba namwambiaje. Na huyu baba anasubiri majibu uweze kwenda shule, aweze kulipa. Babako tunamwambiaje mwanangu? Wakati wote mimi napigizana kelele nikajua kweli mwanangu, kijike cha simba, elimu naiweza. Kumbe mama elimu huiwezi. Yaani mama, nimefelije wakati nilijibu maswali yote vizuri vizuri kabisa na hakuna swali ambalo nilibakisha na mtihani ulikuwa mrahisi sana. Sasa imekuwaje nimefeli? Ama ni ile shule sasa wanatafuta mbinu ya kuweza kuniharibia nisisome sehemu yoyote. Mama, yaani huo mtihani mwenyewe ungeuona japo hujasoma. Mama yangu ungeweza ukaufanya. Mimi siamini kama nimefeli. Yameshatokea kutokea, sasa hivi tutafute suluhu. Tunamwambiaje huyu Mr. Otto? Manake akija hapa anataka majibu kama umefaulu shule tunaanza. Namna ya kuanza sasa, kuanza kukuandalia vitu vya shule. Wewe sasa hata kufaulu kwenyewe hujafaulu mwanangu. Na kuja kumwambiaje yule baba yako? Inabidi hapa nimpigie rafiki yangu nijue tunafanyaje. Kwa sababu Claudia, vipi mama, mbona unaniangusha? Pipi, una mawazo gani huko kichwani? Mbona kila kitu tunapata mwanangu, si ujitahidi? Unajua mamako nawekeza kwako ili mambo yaende vizuri. Hata tukija mwisho wa siku nikaja nikafukuzwa hapa kwa sababu huwezi kujua. Kwani unaona kuna mtoto wangu hapa zaidi yako wewe? Mwanangu, jitahidi.